Kirusi hatari sana kama Uviko 19 anaikumba sayari dunia, ila tofauti na Uviko, kama wewe ni maskini usiwe na shaka kabisa, ila kama una bilioni mamilioni kwenye akaunti ya benki, mzigo unaamsha na wewe. Hivyo matajiri wanalazimika kugawa pesa zao bure kabisa na mali zao, magari, majumba, lakini hamna anayetaka. Yani umaskini ukando unyamwezi katika kipindi hiko duniani. Rich Flu inaitwa, mimi naitwa Winani. Huyu anaitwa Laura Palmer. Yeye ni producer mkubwa wa movie, ana pesa kinoma noma kama alivyo Tyler Perry vile. Kwa hiyo filamu inaanza, yuko anasikiliza watu wenye idea zao za filamu kwa kuaminisha kwamba atawekeza katika filamu zao, lakini kimsingi yuko hapo kuiba idea zao ili akazitumie. Mwishowe akatokea mume wake anaitwa Tony akajifanya kutoa stori ya mama aliyemwacha mwanae. Kimsingi Laura hamkubali mume wake, na sababu kuu ni kuwa Tony hana mpunga, yeye tayari ana mpunga wa kutosha, kajipata, kwa hiyo hana tabu naye, hana muda wa kumhitaji mwanaume katika maisha yake. Baada ya hapo mume anamuuliza kama kanunua keki kwa ajili ya mtoto wao anaitwa Anna. Laura anasema tu ndio, lakini anapotoka tu anamwambia msaidizi wake Christian atafute keki, lakini yeye anakwenda kwenye shughuli nyingine kabisa. Akawa ana safari ya kuelekea kwenye kikao private kimeandaliwa na mzee Snail ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya watu wenye hela zao tu mjini. Lakini mpaka muda anaondoka, zikaja taarifa kwamba matajiri wawili na papa wameshafariki dunia. Akiwa kwenye ndege, jamaa aliyokuwa naye akaanza kung'aa meno, akawa haelewi kwamba kung'aa huko kunatokana na nini. Kumbe uking'aa tu meno basi kirusi kakupata. Wameshuka, kafika kwenye kikao, mzee Sebastian Snail Senior akawa anaambia namna ufanyaji kazi wa bidii ulivyowaletea mafanikio hapo kwao. Akiwa njiani kurudi mjini, wakabidi Tony na Laura wafanye sherehe ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa mtoto wao juu kwa juu, anaitwa Anna, yani kwa video call tu. Sasa Anna akaona hawa hawamaanishi kabisa, akaishia tu kukata hiyo simu. Kufika mjini, Laura anaenda kwenye sherehe ya mnada wa vitu vya thamani, ambapo hapo ametumwa na mzee Snail kwamba akachukua hilo zaga kwa bei ya juu kabisa, ionyeshe ni kwa namna gani hizo sera zao za wachapakazi zinavyoweza fanya kazi katika ulimwengu huo, kwamba lolote watakalo hawawezi kulikosa kwa sababu wazee wao na wazazi wao walijenga hiyo nchi kwa damu pamoja na jasho. Tukio hilo lilikuwa likifanyika katika Buckingham Palace, sehemu ambako mfalme huwa anaishi. Kwa hiyo hata watu waliokuwa wanakwenda pale ni watu ambao wana hela zao sana. Akiwa pale kukaa na picha inafanywa mnada, watu wanapanda bei tu, ghafla simu yake ikaita, ni mtoto wake anaitwa Anna. Kwa hiyo ili apokee simu aongee naye, ikabidi aweke bei ya juu sana ya hiyo bidhaa ili mtu mwingine yote asiichukue hapo mnadani, ili asiikose, lakini pia wakati huu aweze kuongea na mtoto wake. Kwa hiyo wakati watu hapo nitachukua kwa euro 500,000, yeye akasema anachukua kwa euro milioni 2, na ikawa mwisho wa mjadala. Anna anamwambia mamake kwamba anatamani waspendi muda mwingi kidogo pamoja na yeye, ni kwa sababu ni kama mamake kamtenga hivi, anayemwona mara nyingi ni baba tu. Lakini Laura anapozia hilo jambo, ghafla wanasikia mtu kama anapata tabu kupumua kwenye jengo pale, na kweli alikuwa ni mfalme na akaishia kufariki tu. Vyombo vya habari kama unavyovijua, habari zikasambaa kila mahala, na kutokea hapo ndo kikaanza kizaazaa cha watu wenye pesa kufariki, na haieleweki kwamba kinachowaua ni nini hasa. Laura ikabidi aanze kutafuta namna ya kusurvive, lakini inakuwa changamoto, kwani hakuna kampuni inayokubali hela kutoa huduma, iwe ulinzi, iwe silaha ama vyovyote vile. Na pesa pamoja na utajiri ikawa ishara ya mikosi kwenye jamii. Kuanzia hapo matajiri wakitaka kugawa utajiri watu walikuwa wanagoma kabisa, ikabidi tu watupe, wachome vitu vyao. Watu walichoma mayachi, wakachoma majumba, wakachoma magari, pesa wakazitupa. Kwa hiyo kwa sababu hilo janga limetokea, Laura akaamua kuchukua ndege moja ya kawaida sana kupaa kwenda sehemu nyingine mpaka pale ambako mambo atakapokuwa sawa. Na watu waliokutana nao kule walikuwa ni matajiri wengine tena, lakini nao wakaanza kurushiana mpira wakiwa kwenye ndege na kutupana. Laura akaona sio sehemu salama kabisa kuwa na hao majamaa pia. Akaamua aende kwenye kijiji kidogo cha mamake anaitwa Martha. Huko ni shamba kweli kweli, hapana maendeleo. Kwa hiyo alihisi kwamba anaweza pona huko, sehemu hiyo hiyo ambapo Anna, yani mtoto wao, alikuwepo. Akiwa kijijini mule, wanakijiji baada ya siku kadhaa, baada ya kupata taarifa za kirusi muua matajiri waliompa jina Rich Flu, wakagundua kumbe mtoto wa Martha alikuja kijijini, yani Laura, ana hela nyingi kinoma noma, ni tajiri mkubwa sana huko Ulaya. Ikabidi wamfukuze tu ili kirusi asije kijijini. Kwa hiyo familia ikawa haina namna zaidi ya kuondoka tu. Wakiwa kwenye boti, mamake Laura, bibi wa Anna, anasema wasafiri mpaka Tanzania, huku kuna rafiki yao atawatunza mpaka pale ambako mambo yatapoa. Lakini shida ya baharini kuna wavamizi ama maarufu kama pirates. Wakawanyaka mahali, wakachukua boti yao na kuwasogeza tu mpaka kwenye camp fulani hapo katikati. Intro sasa, kwanza wameambiwa mpaka kwenye camp pale waogelee kutoka hapo walipo. Wanafika pale wakutana na mnara wa kumbukumbu ya watu waliofariki baharini. Kufika kule camp wanakuta maisha ni magumu, hata vitu vya kawaida kama chakula pamoja na maji ni tatizo.
Nikurudishe nyuma kidogo, Laura alipokuwa akiondoka mwanzoni kabisa, wakati anapanda ndege kule, alitaka kugawa mali zake kwa mfanyakazi wake anaitwa Christian, akiamini njia hiyo itamfanya amkimbie kirusi. Christian akaona ni michoresho tu, kwa hiyo akaamua kuondoka zake akihisi kwamba amesalitiwa, kwamba yani yeye afe ila Laura na familia yake waishi. Wakiwa kempu, Tony akaona zile karatasi na kuzisaini ili mali zionekane kama ni za kwake, akubali kufa, alafu ugonjwa utakapoondoka basi Laura atazitumia tena, alafu atamtunza na mtoto wao. Shida ikawa moja kwa muda huo, hata kama kirusi kipo kupata basi lazima raia watakuua. Ndio kilichomtokea Tony, akauliwa na raia, watu wenye hasira kali, kwa matumaini ya kwamba Laura basi atamtunza mtoto wao, yani Ana. Basi bibi Ana, Laura pamoja na binti mwingine aliyokutana naye baharini wanakimbilia kwenye boti na kutoroka. Wanafikia kijiji kingine ambacho watu wake hawajaendelea kabisa na kuamua kukaa hapo. Sema sasa hicho kijiji falsafa yao ni kushare vitu mnavyokuwa navyo. Yaani mnaweka vitu sehemu moja alafu kila mtu anapita kuchukua ambacho anakitaka. Mama mmoja akachukua saa ya Laura ambayo aliipenda sana, kwa sababu ni kweli Laura aliweka vitu vyake, lakini aliweka kishingo upande sana, maana hakutaka kabisa hivyo vitu vyake viende. So ikabidi aanze kuokota seashells na kuvingarisha ili tu aje kubadilishana na mwanamama aliyochukua saa yake. So siku moja jamii imekusanyika kwa ajili ya jambo la kijamii, yule mwanamama akatoka kidogo kwenda pembeni. Laura akamfuata ili achukue saa yake. Anakutana naye Laura anafungua mkono wake wa kwanza, yule mama akaona kuna vishells ambavyo vinang'aa, anavichukua vile vishells. Anapotaka kuchukua tu vya mkono mwingine, Laura anaufunga mkono kwamba akitaka nyingine basi ampe saa yake. Kwa hiyo mwisho wa filamu inaonyesha kwamba Laura maisha ya design ya kushare hawezi kabisa kuyaishi, kwamba watu wa sampuli yake ni watu ambao lazima wachune watu ndio waweze kuishi. Kwa hiyo sasa, kwa lugha rahisi, message ya hii filamu ni kwamba tamaa na kutoridhika kwa mali na pesa kwa watu ambao tayari wako nazo ndio rich flu yenyewe, sababu haiwezekani ikatokea duniani kirusi ambaye anaua matajiri tu kwamba hataacha maskini. Kwa hiyo falsafa ni kwamba maskini aendelee kuwa maskini, lakini matajiri wao watafute vinamna vya kuchukua hata kile kidogo ambacho maskini yuko nacho, alafu waendelee kuishi. Asante sana kutazama recap hii. Mimi naitwa Winani. Mambo ni mawili tu, aidha uwe mpenzi wa movie kweli usubscribe, au sio vitu vyako tu, idea hiyo. Mpaka muda mwingine, bye bye.